Yesu Kristo. Haya, kwenda.
Palipo uwepo wako kuna uzima tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele. Pokea, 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 pokea. Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu.
Tuliishia pointi ya kwanza, si ndio? Au nakumbuka vibaya? Tuliishia dalili ya kwanza peke yake kwa sababu ya muda ambao tulikuwa nao. Dalili zingine zinazofuata basi Roho Mtakatifu atakapokuwa ametupa nafasi tunapoelekea katika maombi na maombezi tutazimalizia ili kutupa nafasi tuzungumze juu ya kusudi la pili. Na andika, Roho Mtakatifu alikuja na mpango wa kuzindua. Roho Mtakatifu alikuja na mpango wa kuzindua utawala wake rasmi. Roho Mtakatifu alikuja na mpango wa kuzindua utawala wake rasmi na uongozi wake. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuja na mpango wa kuzindua utawala wake rasmi na uongozi wake Roho Mtakatifu juu ya wote wenye mwili wanaokubali utawala wake. Nataka nikupitishe shule hii ya Roho Mtakatifu kwa kina ambacho ataniwezesha kukuchukua kukupeleka. Kunena kwa lugha kulikuwa ni matokeo ya mpango A kufanikiwa, kukapelekea kukawa na matokeo pia, wakanena kwa lugha. Lakini haikumaanisha kwamba Roho Mtakatifu alikuwa amekuja kwa mpango wa kuwanenesha kwa lugha. Yapo mambo ya ziada nyuma ya tukio yalikuwa yamebebwa na Roho Mtakatifu, ambayo ndani kwa ndani ya wale waliopokea yalifanyika na iliendelea kufanya kazi. Na moja ya mpango mkubwa ambao pia alikuwa ameubeba Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, kwamba hao watu wamekutanika sasa kusherehekea sikukuu ya mavuno, lakini na mimi saa wasioidhani niwatembelee katika siku hii ili nikatimilize mpango A. Na baada ya mpango A kukaendelea na mipango mingine. Mpango mmojawapo mkubwa ulikuwa ni kuzindua utawala wake rasmi. Palikuwa system ya Mungu inakwenda na mitazamo ya kiutaratibu. System ya Mungu inakwenda na mitazamo ya kiutaratibu mpaka sasa. Kuna utawala anaoumiliki Mungu Baba. Kuna utawala anaomiliki Mungu Mwana na kuna utawala anaomiliki Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukienda maandiko mengine, Biblia inafika sehemu inasema hapo ndipo Yesu atakapomkabidhi Baba. Yaani baada ya kumalizika michakato yote iliyoamliwa ya utawala wake Kristo juu ya wenye mwili, ndipo anapokabidhi kwa Baba. Yesu wakati anakaribia kupaa aende mbinguni, alikusudia kutokuwaacha watu chini ya nchi, juu ya uso wa nchi, wakiwa ukiwa, bila utawala, bila uongozi. Maana wakati yeye yuko pamoja na wanadamu, alikuwa kama ndiyo dira. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamtazama Yesu kama dira. Nini anataka tukifanye sahihi? Nini tunachotakiwa tukifanye? Tunakusikiliza Yesu, toa tamko. Lakini kipindi hicho ndio maana Yesu akaitwa kwa jina ambalo lilikuwa linaonyesha kwamba yeye pamoja na wanadamu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Sasa hayupo kimwili kama walivyokuwa wamezoea, ameondoka, maana ndiyo aliyekuwa dira ya maisha ya wanafunzi. Akaona sio vyema niwaache bila kuwa na dira. Ndio maana akaahidi mbele ya katika masikio yao wanafunzi, mbele yao akasema, hakika sitawaacha bila utaratibu wote. Yesu alikuja katika kutawala kwake, akaja na sheria zake ambazo alikuwa anarejea katika sheria za mwanzo wa Agano la Kale, lakini akaja na sheria zake, na kuna sheria zilizoongezeka juu ya sheria ili kuweka vizuri utawala wake. Lakini pia alipoacha sheria zake ziendelee kufanya kazi, Roho Mtakatifu napo alipokuja kama kiongozi, ana mtazamo wake, akaona aweke pia sheria yake. Biblia inasema, na sheria ya Roho wa uzima imeniacha huru. Maana yake kuna sheria za Roho, kuna utaratibu wa maongozi ya Roho ambayo yatamfanya aishi pamoja, atembee pamoja na huyu aliyekabidhiwa amuongoze ili waende vizuri, ikiwa atatembea katika sheria za Roho, itakuwa mtu mzuri kwake, kiongozi mzuri kwake, na nitamfikisha pale Yesu alipataka niwafikishe. Lakini kama hataki, basi Mungu, Yesu mtoe kwenye system yako. Ndio maana akasema wale wote waongozwao na Roho wa Bwana ndio wana wa Mungu. Kwa maana kwamba yeye ana jukumu la kuyatengeneza maisha ya mtu yafiti kwenda kwenye hali aliyoikusudia Kristo. Ndio maana kusudi lake kubwa la pili lilikuwa ni kuzindua utawala wake rasmi na uongozi wake juu ya wote wenye mwili wanaokubali utawala wake. Halazimishi. Pamoja na kwamba Biblia imesema itakuwa siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, lakini si kila mmoja aliye na roho, ila wote wenye mwili wenye kufata Out wakanikubali, ndio anaoshughulika nao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mstari wetu wa kutuongoza tufungue kitabu cha Ezekieli. Ezekieli sura ya 36:27. Tutumie mstari huu kama kiongozi. Ezekieli sura ile ya 36 mstari wa 27, Biblia inasema hivi: nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha. Itakuwa siku zile za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Na hapa anasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha. Ni maneno yanayojaribu kurejea juu ya utawala, uongozi wa Roho Mtakatifu. Inaweza ikawa sawa na mtu anataka kwa mara ya kwanza kabisa, hajawahi kufika, anataka aende Nairobi. Anaenda stendi, anapanda basi Nairobi, anaisikia tu, haijui, lakini driver anaifahamu njia ya kufika Nairobi. Utaingia ndani ya basi, driver atakuongoza mpaka gari linapofika Nairobi. Ndio mwisho wa safari, watu wote wanashuka. Na ndipo unapoanza kuhamaki, kumbe Nairobi ndio hii, imekaa hivi, kumbe iko hivi. Njia sahihi ya yale anayoyataka Yesu kwetu mara nyingi hatuijui. Njia sahihi ya kule Yesu alikokutarajia tufike, kama Mwalimu Ima afike hapa kwa level hii, sijui nani afike kwa level hii, mara nyingi haiko njia hiyo, haiko katika mikono, uwezo wa mikono yetu. Kuna andiko katika kitabu cha Isaya anasema, wajapokuwa hawaijui njia, wajapokuwa hawaijui njia, lakini watafika. Yapo mawazo ambayo Yesu anamwazia kila mmoja ya kufikia hatua ya kimo cha mafanikio yake kimwili, kiroho, kihuduma, kiwokovu. Lakini njia ya kupafika pale hatuijui. Yesu akaona ya kwamba nisiwapotezee dira, maana nilikuwa pamoja nao na wamekuwa hivi walivyo kwa sababu mimi nilikuwa kiongozi wao. Petro amefika mahali amekuwa jasiri mpaka amefika hivi alivyo kwa sababu mimi nilikuwa pamoja naye kumuongoza, kumfundisha, kumwelekeza. Tumeketi pamoja nao kwenye sinagogi uso kwa uso nikiwafundisha, lakini sasa ninaondoka. Wale ambao wanafata baada ya hawa hawajaniona, hao ni nani atakayewafundisha? Akasema nitawaletea msaidizi, naye atawafundisha habari ya mambo yote yale nitakayo. Maana hatanena yeye kama yeye, bali atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha. Na akaendelea akasema, nimesema atatwaa katika yaliyo yangu kwa sababu hata yale alionayo Baba ni yangu. Akaelezea neno hivyo. Maana ili watu hawa Kiongozi, uongozi wowote ulio juu yako ndio unaohusika kutengeneza maisha ya mtu anayeongozwa. Nisikilize vizuri. Kanuni iko hivi: uongozi ulio juu yako ndio unaokufanya uwe hivyo ulivyo sasa, ukayaishi maisha unayoyaishi sasa, kwa sababu ya aina fulani ya uongozi ulio juu yako. Inawezekana tukachukulia mfano, inawezekana katika familia fulani au ukoo fulani yupo mtu alikuwa ni mwenye akili sana, lakini hakufaulu kwenda mbele. Sio kwa sababu hana akili, ila kwa sababu ya uongozi uliokuwa juu yake umemfanya awe hivyo alivyo. Wapo watu wanayaishi maisha wanaoyaishi sasa hivi, yanawezekana yakawa ni mazuri, yanawezekana yakawa ni mabaya, yanawezekana yakawa ni magumu, yanawezekana yakawa ni ya kimafanikio kwa sababu ya uongozi uliokuwa juu yao. Ndio maana hata Biblia inafika mahali inasema ya kwamba mlee mtoto wako katika njia impasayo, hata isahau hata wapo mzee. Manake atayaishi maisha ya malezi aliyoyakulia. Hawezi ukaishi nje na system ya kile kilicho kulea. Uongozi ulio juu yako unakufanya uwe hivyo ulivyo. Uongozi wa jamii fulani ambaye amekulia katika mazingira ya uongozi ulio na mboni fulani, akienda katika eneo fulani ambalo halina kiongozi mwenye mboni fulani, unakuta kwamba anaanza kushangaa, hawa watu wanaishije? Maana amezoea na amekuwa katika malezi ya uongozi wa staili fulani. Inawezekana ni uongozi wa nchi na nchi, akatoka bara na bara, anapokuja kuyaishi maisha hapo yanakuwa tofauti na alivyozoea. Unaweza ukatoka hapo ukaenda kwenye bara jingine au nchi nyingine ukafurahia maongozi, na kwa sababu ya maongozi ukajikuta na wewe umestawi, na sio kwamba akili, ila ni uongozi umekutengenezea mazingira ya ustawi. Nisikilize vizuri. Si kwamba watu hawana huduma zilizo nzuri, pia inategemea na malezi ya mahali alipo, ya uongozi. Mboni ya uongozi ilivyo ndiyo maisha ya mtu. Anaweza akaishi chini ya uongozi wa namna fulani na huduma ikadumaa. Anaweza akaishi chini ya huduma ya mtu fulani na huduma ikastawi. Anaweza akawa chini ya mfanyabiashara wa aina fulani na biashara ikastawi. Lakini anaweza akawa chini ya mfanyabiashara fulani na biashara yake ikabaki kimtazamo wa maongozi aliyopo. Sikiliza. Yesu akaona ili tuweze kufanya kuperform vizuri, no way, lazima niwape kiongozi mwenye mboni, Roho Mtakatifu. Maana yeye mwenyewe alisema, alitangulia kusema Yesu, kiongozi kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote wanaenda shimoni. Lakini akiwepo mwenye macho anamuongoza asiyeona, itafika mahali hata asiyeona amefika kule alikokuwa pametarajiwa, na akajisifu, hata mimi nimefika. Lakini yupo mtu aliyehusika. Yupo baba, yupo mama ambaye pamoja na kwamba hajasoma, ila kwa mboni aliyokuwa nayo amemwezesha mtu akawa kwenye level ya kusoma pale alipo. Si kwa sababu yeye mtoto alikuwa na akili sana. Mzazi akaona hata kama mimi sijasoma, lakini napenda mtoto wangu afike kule aliko. Ni kwa sababu ya jicho hilo aliona. Lakini wapo wazazi wanasema, wewe Lakini haimaanishi hawana akili, haimaanishi kwamba walikuwa na laana. Style ya maongozi fulani imewafanya wawe hivyo walivyokuwa. Ndio maana unaweza ukakuta mshirika aliye chini ya nabii anaishi maisha ya kinabii nabii. Yaani hata ukiingia pale nature yao walivyo, na wewe tu utaambukizwa, sababu vile vile wanavyofanya ndivyo anavyotaka kiongozi wao, na wanaishi vile kiongozi alivyo. Ukienda chini ya uongozi wa namna fulani, unakuta nako kuna staili hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitazama mbali sana, akaona ya kwamba hawa jamaa watakuwa na shida kama sitawapatia msaidizi wa kuwaonyesha njia. Hata pamoja na kwamba niliwaahidi, naam, waniaminio mimi watafanya hizi ishara, naam, na kubwa kuliko hata hizi nilizofanya. Hii itakuwa ni sentensi ya ndoto ikiwa kama hamna mtu anayeongoza hatua zao. Kanyaga hapa, kanyaga hapa, nenda hapa. Akajikuta anafanya hata makubwa kuliko. Kukua kwetu katika kimo cha Kristo kunategemea hatua za Roho Mtakatifu, anatuchukuaje. Ndio maana katika kitabu cha Ezekiel amesema ya kwamba nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, yani katika yale matakwa yangu ninayotaka miyatembelee. Atawapitisha kwenye hizo na mtashika hukumu zangu. Leo hii mtu anataka aishi maisha ya kumbagua roho kama vile si kitu. Na wengi wanaobagua roho, maisha yao, huduma zao, hatua zao za kufanikiwa ziko chini. Lakini wote wanaomweka kipaumbele Roho Mtakatifu si watu wale wale. Nisikilize. Paulo pamoja na kwamba alikuwa ni mtume mdogo wa mwisho, alipoingia yeye alitoa priority ya Roho. Angalia alivyotumiwa kuliko mitume waliomtangulia. Yawezekana huduma ikawa ni ndogo, lakini ikiwa unampa priority Roho Mtakatifu, yani utafukia huduma za watu wengi. Haijalishi wana miaka mingapi. Maana huwa kuna kiburi kile cha kusema, unajua si nimeokoka na miaka kama 50. Sikiliza, sio hoja kwa Roho. Anachohitaji priority, kipaumbele umpe. Na Yesu alimpa hadhi hiyo, heshima hiyo. Akasema huyo Roho atanitukuza mimi. Maana yake Yesu atainuliwa kupitia vitu ambavyo atakuwa anaviachilia Roho Mtakatifu kwa huyo mtu. Maisha yetu yaende vizuri, huduma yetu iende vizuri, kanisa letu liende vizuri. Tunahitaji mwenye mboni, Roho Mtakatifu. Bila hivyo miaka nenda rudi vile vile. Yaani hata kama ukipotea miaka 10 alafu karudi ukamkuta vile vile, no change. Wakati hata Waswahili mitandao wanajitahidi kuandika angalau sentensi ambazo zinabadilisha ufahamu wa mtu, asema change ni wewe. Ikiwa utakubali tu utawala wa Roho Mtakatifu, tutafika mbali mno. Moja ya kusudi kubwa sana lililomsababisha Yesu aachilie Roho Mtakatifu ni katika mtazamo wa kimaongozi. Kwa hiyo siku ile ya Pentekoste ilipotukia tukio lile, pamoja na kwamba walishangilia Lakini ilikuwa ni uzinduzi rasmi wa utawala wa Roho Mtakatifu. Na tukisema neno utawala ni neno pana sana. Neno ukisema utawala ni package, ni neno lililobeba vitu kama vikuu vinne ndani yake. Ukisema tu utawala, na ndio hapo pia nataka nizungumze machache ya msingi. Neno utawala kwa Kiingereza tunasema package, lakini Kiswahili tunasema neno utawala ni neno lililobeba vitu vingi ndani yake. Neno utawala ni package yenye mambo haya yafuatayo. Ukizungumza tu neno utawala, kwa hiyo tunaposema utawala wa Roho Mtakatifu au utawala wa serikali fulani au utawala wa kanisa au utawala wa ofisi fulani, maana yake ndani ya neno utawala umebeba vitu hivi. Utawala, package yake ya kwanza ni uwezo wa kutiisha. Uwezo wa kutiisha. Utawala hauwezi kutiisha, huo si utawala. Maana hata Adam aliambiwa, na tuumbe mtu kwa mfano wetu, tukamweke atawale viumbe, atawale viumbe na kuvitiisha. Maana yake utawala lazima uwe na sauti juu ya wale walio chini yao. Maana utawala ni sehemu ya uongozi, ni uongozi, na uongozi ndio wanao structure, wanaotengeneza maisha ya watu, kwamba sasa tunataka tuwe na maisha mazuri. Tukiachia tu hivi kila mmoja na maono ya kwake, hatuwezi kufikia standard ya maisha tunayoyataka. Kwa uongozi ndio unao structure, unatengeneza maisha kwamba sasa tumechoka kuishi maisha namna hii, tunataka tukaishi hivi. Kwa umoja na nguvu, kila mmoja sasa lazima aitikie tufanye hivi, tunaenda tunayaishi hayo. Uongozi ndio unaoamua uishije. Uongozi ndio unaoamua ibada iweje. Uongozi ndio unaoamua huduma ndani ya nyumba husika zitendekeje. Na utaishi na utaabudu kwa style ya maamuzi ya uongozi. Na ndio maana kila dini inapoanzishwa, kila kanisa, dhehebu linapoanzishwa, dhehebu lazima liwe na mwongozo ambao mwanasheria mkuu msajili aweze kutambua mwongozo wake, na wataishi kimuongozo. Sio kwamba washirika wamependa vile walivyo, viongozi ndivyo walivyopenda kwamba sisi maisha yetu ya kiibadabada yatakuwa yako hivi. Wakiamua kubadilisha mfumo wa kiibada, mfumo wa kikuishi, wanabadilisha viongozi. Tutaishi yanayotokana na kiongozi. Roho Mtakatifu akiamua anibadilishie style, nitabadilika fatana na kiongozi. Ameniamuru nifanye hivi, nikigoma ananionya we, maana amepewa mamlaka ya kunitisha. Utawala maana yake umebeba uwezo wa kutisha, na Roho Mtakatifu akitaka kutisha mahali, ghafla tu unaona kila kitu kimetulia, kila kitu. Mahali Roho Mtakatifu akisema namiliki hapa, hamna vurugu yoyote. Yaani hata ibilisi unamwona amekunja mkia. Nitumie lugha ya wainjilisti, kunja mkia, lakini shetani hana hata mkia, Ile ni roho. Hata tunaposema na mapembe ni kutaka kuchafua tu ile hali kwamba uone kabisa ni libaya tu, lakini ile ni roho. Ukiambiwa thibitisha mapembe anayo wapi? Huwezi ukathibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akichukua utawala, maana yake anaweka utiisho. Kwa akikaa ndani ya mtu amwendeshe, maana yake anayeendeshwa hana amri. Basi gari halina amri juu yake, ila mwenye amri ni yule anayeliendesha. Kata kushoto, itakata tu. Nisikilize, ndio maana hata Musa pamoja na kwamba alikuwa ni kiongozi, lakini alikuwa chini ya uongozi wa Mungu, asingefaulu kuwatoa wana wa Israeli bila uongozi wa Mungu. Mungu ndiye alikuwa anajua kabisa nikitega hapa Kafarao katakifanya na kenyewe kajuaje, lakini nimekatarget mahali, nitatega hapa afu nitatega hapa, ila ikifika mpaka hapa katanyosha mkono. Nafanya Musa. Musa naona sasa mbona hata yeye anayaweza. Sema tulia Musa. Hatimaye Farao akafika mahali akanyosha mkono. Si kwa sababu Musa alikuwa na akili sana za kuongoza. Yaani unaweza ukafanya mambo fulani kiurahisi ukawa kama ndiye wewe uliyefanya. Hata kama unaponya watu mpaka yani ikawa too much, si kwa sababu eti wewe ni muombaji sana unajua yaani ni kwa sababu uko kwenye hatua za kutembea na uongozi wa Roho Mtakatifu. Kuna mambo yanajikuta yanajileta menyewe menyewe. Ndio maana juu yetu tunahitaji uongozi wa Roho. Atakapoingia akatusherehesha tukaanza kunena kwa lugha, haimaanishi ndio basi. Kuna kitu ziada kinatakiwa, na mtu pia anapofundishwa akaelewa hivyo, ndipo anapokumbatia Roho Mtakatifu. Ndani mwangu naona navyotembea, mara nyingi natembea mara najikwaa kule nakokuwa nimepangilia, najiwekea hata maono sifiki. Sasa naomba chukua hatua. Roho Mtakatifu anapenda mno. Maana ukisoma hata katika kitabu cha Yakobo anasema Roho Mtakatifu hututamani kiasi cha kutuonea wivu, kwamba laiti huyu mtu angeniambia go ahead, yani asingekuwa kama hivi alivyo. Lakini watu mama tunajikakamua, najua mimi nimesoma na mimi kwanza naweza nikaeleza hata maneno ya Mungu. Mimi msomi mzima nishindwe kuongea? Bwana Yesu asifiwe. Tuongee, tufungue mahali fulani. Sikiliza, it's not the matter ya uelewa ulionao. Lazima uwe chini ya, hata kama una degree na master au PhD ya theology, that is not matter. Lazima uwe chini ya uongozi. Biblia inasema wala msitegemee akili zenu wenyewe. Katika chini akaendelea akasema katika kila njia mkiri yeye. Maana yake mtangulize yeye. Mahali fulani palikuwa na kongamano kipindi kile halijabadilishwa jina. Hao waimbaji wa makanisa yetu huko Mkinga, ilianzia Mkinga, makongamano ya waimbaji Unyamwezini walikuwa wanaita kipindi hicho, japokuwa sasa hivi lime spread. Tukawa na semina maeneo ya Igunga na nikawa mwalimu wa kongamano hilo. Pakahudhuria, jina silikumbuki, akahudhuria mkuu wetu wa chuo cha Nzega kipindi Alafu na mimi nilikuwa nimejipanga na kumlilia Roho Mtakatifu. Yaani mimi na Roho Mtakatifu huwezi ukanikuta nimeachana naye. Na ndicho kilichonisaidia. Yaani hata kama nina ufahamu juu ya kitu fulani, najifanya kama vile sina ufahamu kabisa. Yaani namwangukia Roho Mtakatifu, hey, Roho nisaidie, bila wewe sitoweza. Na kweli mahali ambapo huwa simtangulizi, naona ugumu. Hata leo imenitokea wakati niko kwenye chumba changu cha mapumziko, baadaye nikarudi kuanza kujisemesha mimi mwenyewe mle, Roho naomba unisamehe. Maana nina kawaida ninapoanza sasa kwamba nianze kujiandaa, nisome some Biblia na mistari vifungu vya mistari ambayo tayari nimeshaiandaa na irejea rejea. Wakati nimeanza nikawa nimesahau kumtanguliza kwamba Roho Mtakatifu sasa ninaanza kujikumbusha kupitia yale ambayo nataka kuzungumza na watu wako. Nimeanza, nimeona kavu. Yaani kama vile mambo akili kwanza ikawa kama vile haiko iko. Ukisoma tu unaona kama kawaida, hata kale ka uwepo uwepo ndani hakapo. Baadaye nakuja kushtuka, nafsi ikanikumbusha hujaanza na Roho. Nikarudi nikamwambia Roho Mtakatifu, nisaidie, nihurumie, mimi ni mwanadamu, naomba rafiki yangu njoo tena. Nimekaa nikaanza kuona uwepo, yaani mpaka nikaanza kujishangaa, hata mistari ikaanza kutiririka, mara mstari vingine unaanza kujiconnect, mara napokea message kutoka kwake ghafla tu, wakati kabla ya hapo sioni hata kale kauwepo. Yaani sikiliza, Biblia haikosei kusema Yesu yeye ni Alfa na Omega. Yaani unapoanza anza naye, mwisho utahitimisha naye. Tunakosea mara nyingi sana, tunaanza kichwa kichwa kichwa, yaani kama vile kujiamini. Sikiliza, iwe huduma yoyote unayotaka kuifanya au ukijitrain kuanza na Mungu, kuna impact, kuna matokeo ambayo utayaona usiyowahi kuyaona. Sio tu oh, ninajua kuimba, sasa tusimame tuanze kuimba. Who are you? Wewe unaimba kivyako vyako tu, hauna roho juu. Musa akasema, Bwana, usinitwae kutoka hapa kama uso wako hautaenda pamoja nami. Kuna magumu, lakini ukiwa pamoja nawe ninaweza, ila kama hutaenda ninaona ugumu juu yake. Na ndio maana kiurahisi alienda akawatoa. Unajua kwenda wewe ni katoto umekuwa karibuni, alafu ukawaongoza watu wenye ndevu watoke waliozoea kula nyama na maziwa Misri, alafu sijui utaenda na hoja gani ya kuambia, bila kuwa na utawala, utiisho. Never. Ndio maana mtu aliye na roho wa Bwana hata akiingia kwenye ofisi fulani, ni kama kuna kitu kinatangulia kumtiishia ile heshima, tunakuja, karibu sana. Uingie Ikulu, unaona kautiisho fulani, mpaka anakwambia hata rais apige magoti umuombee. Who are you? Siku moja nikaenda ofisi fulani ya askofu wangu mahali, sitaki nitaje. Afu ananieleza shida alionao. Afu akasema, akapiga magoti mbele yangu akasema, mwalimu niombee tu. Kaanza kumwambia, askofu tafadhali simama. Sema, mimi najua kitu ulicho nacho juu yako, niombee. Not just Mwalimu Ima, kuna kitu kinachotangulia kutiisha. Ndio maana tunakuwa na ujasiri wakati mwingine unaombea mtu aliye na pepo, afu pepo limekukodolea macho, afu nao kaliangalia. Afu baada ya hapo linalia sema, oh, kuna mahali paliwahi kutokea hivyo, afu nikamwangalia, ameniangalia kwa Anaona nini? Utawala ndani mwangu, sio hema. Usijitie kimbelembele kwamba unaweza, hata kama ni sehemu ya kitu kilicho ndani ya damu yako kwamba unaweza ukakiweza. Sikiliza, wale walio katika roho wanafahamu. Yaani kuna kusimama mahali alafu ukaona kavu kabisa, pamoja na kwamba uwezo huo upo, alafu unaweza ukawa unaongea na watu kama vile unaanza na kuwaona kama vile hawakuelewi, na watu kweli hawaelewi. Unajitahidi kushusha material, ni material kama yako kavu kavu, tena umeyapangilia vizuri kabisa, lakini kavu kavu. Ndio maana Biblia inasema yale mafuta yaliyo ndani mwenu, yale mafuta, ili mambo yaende kiulaini, lazima anoint mafuta, anoint oil, anointing oil iwepo juu yako. Daudi awe mfalme, miminiwa mafuta, aliongoza vizuri. Hajamiminwa mafuta, pangekuwa na mgogoro, asingemaliza. Manabii, iwe awe nabii atawaze kuwa nabii, miminia mafuta wakati ule kabla ya Roho. Lakini sisi twahitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utawala umebeba package ya kwanza, uwezo wa kutisha. Package ya pili, ukisema neno utawala, maana yake unaongelea uwezo wa kusimamia. Uwezo wa kutisha, uwezo wa kusimamia. Roho Mtakatifu ni mzuri sana katika kusimamia mambo. Aliaminiwa na Yesu, aliaminiwa na Baba. Ndio maana hata wakati mbingu na nchi zinaumbwa, Roho Mtakatifu alisimamia. Alisimamia, ndiye engineer, chief engineer. Biblia inasema Roho wa Bwana akatulia juu ya vilindi vya maji. Alafu alipotulia juu ya vilindi vya maji, Roho Mtakatifu anasoma hali. Sema anaposoma hali anatuma message kwenye akili ya Baba. Baba, unaona hiyo? Yaani inakuja tayari inaingia kama wazo kwa Baba. Ili giza litasumbua hawa. Roho bado ametulia tu, anasoma mazingira. Ili giza litasumbua. Baba anasema, pawepo na nuru itakayotenga kati ya giza na nuru. Ikawepo. Katengeneza usiku, katengeneza. Baadaye Roho bado anasoma. Sema ametenga giza, nuru. Anaangalia mbali, anamwona mwanadamu kwa mbali. Ataishije? Giza sasa litakuwa too much. Tengeneza mwezi. Na mchana nuru itawaliwe na jua. Kaweka jua. Yaani penye uwepo wa Roho Mtakatifu, everything, kila kitu kinasomwa. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kila kiumbe kiwazi mbele yake. Ndio maana wakati mwingine Roho Mtakatifu, wewe unaendelea mtumishi, unaendelea madhabahuni, lakini Roho Mtakatifu yuko ametulia kule anasoma, baadaye anakupa message. Mtumishi mmoja nikamwona siku moja kwenye vyombo vya habari anapewa message na Roho, sema kuna mtu amekuja kwa nia ya kukuua na ameficha bunduki, hajaingia nayo nje kwenye mfuko wa rambo. Message ikaja, alafu mtumishi kaweka neno ulimini. Nasikia Roho ananiambia kuna mtu mwanaume amekuja hapa kwa nia ya kuniua. Mpango uliokuja nao, usipotii neno hili saa hii ndio mwisho wa maisha yako. Mtu huyo kusikia hivyo katoka kwa kulia huko aliko.
Na mimi nilitumwa tu, ni mimi mtumishi. Bunduki iko wapi? Iko nje kwenye mfuko wa rambo, nimeficha kwenye fence. Wakaongozana na mashemasi, enda kuchukua mfuko, rudi, anaonyesha kweli. Sio mata ya kwamba ni plani imepangwa. Spirit can speak. Roho ana uwezo wa kuzungumza akaona. Ikiwa alizungumza kwa Elisha mambo ya ikulu, ikiwa alizungumza. Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Unajua, ukitaka uwe na TV ya kiroho, tatizo hatuna vyombo vya habari vya kiroho. Ukitaka uwe na TV ya kiroho, ukijifunza kuwa chini ya utawala wa Roho, utapokea TV. Wakati mwingine umekaa sebuleni, kuna vitu unaviona wewe wenzako hawavioni. Unaweza ukapewa message ya jambo ambalo halikuwa kabisa, halafu ukapokea. Angalia Petro amepanda juu darini kuomba, ameshikwa na njaa. Alafu wakati ameshikwa na njaa, kaletewa TV ya ujumbe anaotakiwa akaufanye. Lakini kabla hajaenda kufanya yale, Roho Mtakatifu akatuma na message anasema, hakuna mtu aliyeagizwa kwamba akamwambia Petro, ila Roho Mtakatifu tu akamwambia, wako watu watatu chini wanakusubiria, wameagizwa hiki na hiki, shuka uambatane nao. Anashuka anawakuta watu watatu. Roho Mtakatifu ni mpana kuliko kunena kwa lugha. Tunahitaji utawala wake ili tuwe na uwezo wa kutiisha kwa tafasiri ya maana utawala, uwezo wa kutiisha, ili tuwe na uwezo wa kusimamia kwa tafasiri ya maana ya utawala. Uwezo ukaisimamia huduma vizuri pasipo Roho Mtakatifu. Uwezo ukajigamba kwa sababu mimi 1 2 3, itakushinda tu. Mahali fulani itafika itakushinda tu. Uwezi ukasimamia kikundi aidha chochote kanisani bila kuwa na msaada wa Roho, mtapigana ngumi, yatakushinda tu. Itafika mahali utajizira, watu wenyewe hanisikii. Roho ana uwezo wa kutiisha hata wakakuelewa unachokiagiza, hata ukawa na uwezo wa kusimamia. Lakini neno jingine lililobebwa kwenye package hii ni utawala. Ina package namba 3, uwezo wa kutoa maamuzi. Ukiongea utawala, unaongea uwezo wa kutisha, unaongea uwezo wa kusimamia, unaongea uwezo wa kutoa maamuzi. Ikiwa utawala hauna uwezo wa kutoa maamuzi, si utawala. Jambo lolote linatakiwa lifanyike katika eneo lililo chini ya utawala fulani, sio washirika unaowafuata, ila ni utawala ndio ulio na uwezo wa kutoa maamuzi. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kusimamia, ana uwezo wa kutisha, ana uwezo wa kutoa maamuzi. Wakati mwingine unataka kufanya, unachukua glasi labda kama hii ina maji, umeomba maji, una kiu, umepita nyumba fulani, unaomba maji, unataka kunywa. Roho Mtakatifu anagoma, akaona humuelewi, unaipeleka tu glasi, ghafla unashtukia sijui umepigwa na nini mkono na glasi imedondoka, kumbe mle palikuwa na mtego. Sikiliza, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutoa maamuzi. Biblia inasema ya kwamba yule mwanafunzi akapita katika kijiji fulani akataka kuhubiri, Roho Mtakatifu akamkataza, akapitiliza kwenda kijiji kingine. Nini kilikuwepo? Roho Mtakatifu aonaye anajua.
Shika mkono juu ya mtu muombee, ghafla mkono unakataa, unakuwa mzito. Roho Mtakatifu anajua. Ndio maana Biblia inafika mahali pia inasema usifanye haraka kuweka mkono. Maana yake subiri uongozi wa kiongozi. Lipi naloweza nikalifanya lile. Maana hata Yesu alifika mahali akasema, haya mambo siyafanyi tu kwa sababu nayafanya, yale nisikiayo kutoka kwa Bwana, kwa Baba, ndiyo niyafanyayo. Maana yake sikiliza uongozi ndio ulio na mboni ya maisha yako. Unataka kukua vizuri kihuduma, hata katika huduma kama hii nilionayo ambayo naendea ya wilaya kwa wilaya, maana yake ndani ya structure ya huduma nina bodi ya washauri, watumishi ambao wamenitangulia. Maana yake hata kama ningekuwa natumiwaje, kama kuna jambo wataliona wakanishauri, nitaishi kwa mashauri. Maana Biblia inasema jicho langu likikutazama nitakushauri, jicho langu likikutazama, kwamba huko nakoelekea siko. Jicho linakuonya tu, we. Unamwona mtoto anakwenda kwenye moto, jicho si huwa linakutoka, alafu unamkataza nenda wewe. Lazima pia uso ubadilike kwanza. Sasa wewe unaka acha huko moto, kanaenda. Wewe moto huko, hata kuelewa mpaka ubadilishe pia na mtazamo. Akiangalia uso, manake uso unashauri wewe, atajua kuna kitu na kuna hatari. Bwana Yesu asifiwe. Utawala wa Roho Mtakatifu una uwezo wa kutoa maamuzi ya kufanya. Na ndio maana nimejifunza sana kuwa chini yake. Akianza kububujika ndani mwangu, anabubujika, lakini kuna vitu anaviachilia. Na kama nilivyosema, moja ya dalili ya Roho Mtakatifu kumiliki mtu, anamwaga tunda, hali ya tunda la Roho. Daudi anaelewa ugumu wa kutokuwa na Roho. Anafika mahali katika Zaburi ya 51 mstari wa 10 anasema, wala roho yako mtakatifu usiniondolee, usiniondolee kabisa, niumbie moyo safi, lakini usithubutu kuniondolea roho yako mtakatifu. Najua alivyo msaada, maana pasipo yeye mimi siwezi. Nilikwambia kwamba mwaka ulipoingia niliinama nikajitamkia miguu yangu mahali. Mwaka ulipoingia huu, pamoja na kwamba huwa nimefanya pia miaka iliyopita, mwaka mmoja nyuma. Na baada ya kujitamkia nikamwambia Mungu, ikiwa kweli ili nililolisema limefanyika kwenye miguu yangu, ninaomba tu ishara sehemu yoyote nitakapokwenda, afu mtu akaja kwa maono ya kwake akagusa miguu hii, ninaomba ishara hii ambayo nimeiweka pia kwamba hata kwenye daftari hili vision zote za mwaka huu nimeandika. Huwa na tabia ya kuandika nyuma ya daftari, likijaa kuna daftari la mwaka mwingine na mwingine, nyuma nimeandika kwamba mwili wangu uwe electrified, maana yake mwili wangu uambukizwe umeme. Nimeenda huduma sehemu za Singida, maeneo ya Itigi. Afu wakati nimemaliza semina, walipokuwa wanatuza kama sindikiza Injili, kundi la wamama kaja, mama mmoja, wamepita wengine, lakini yeye sijui aliona nini, kashuhudiwa kuinama afute viatu vyangu vumbi. Amefuta, ameinama kufuta Viatu vyangu vumbi. Sijui alikuwa anachota naye upako, sijui, fuatana vision ya kwake, lakini amegusa tu viatu, akainua uso akanitazama, akashindwa kusema neno. Baadaye akanyanyuka akatoka. Tumetoka tu, ananiendea, ananijia, ananiambia, mtumishi, sijui ni nini, ninaomba nishauri na kuniombea. Yaani wakati tu nimekugusa miguu yako, yaani niliona mikono imepigwa shoti. Na mimi moyoni nikasema, kumbe Roho Mtakatifu alifanya. Baadaye nikamwambia, ni jambo la kawaida tu, nguvu za Mungu zinakupa jawabu la kitu fulani. Lakini mimi pia nimeshapata jibu, maana tayari nilisemea jambo. Yaani itategemea na namna ambavyo unataka uijenge huduma yako. Roho Mtakatifu Biblia inamuita ni rafiki wa karibu. Yaani zungumza naye, mpe maelekezo. Roho Mtakatifu alisema tuombe, Baba alisema, Yesu alisema tuombe neno lolote tutakalo. Sasa Roho, ninaomba mimi tu katika huduma yangu nifanyie hivi. Sitakuwa na muda wa kuomba, kumwombea mtu, ila mkono wangu nikiufanya hivi au nikipita kwa mtu. Yaani itategemea nitakavyosemea. Roho Mtakatifu atasimamia. Ni kiongozi mzuri sana. Atasimamia, ataanza kulia, Mungu Baba, huyu mtu anatamani na mimi naiona hii ni njema, ili kwamba kuondoa ile style iliyozoeleka ya kila kitu kila siku, naomba mjalie huyu mtu awe nacho. Unaweza ukakuta, ndio maana unaweza ukakuta watumishi tofauti tofauti wana style tofauti tofauti za kuombea. Si lazima awe mkono. Mwingine akikuangalia tu, mwingine tu ule upepo ukikupuliza wakati anapita, vyovyote tu, na inatokea. Sio kwamba they are very much special. Neno walilolisema kwa uongozi washirika kama nyie, maana yake kuna jambo unalolihitaji au linakukera, huwa semea yenu ni kwenye uongozi. Sasa wewe umenyamaza, hausemei kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu, naye anakuangalia tu. Sema kiongozi ananiona, anakuona kweli, lakini hakupi. Maana kanuni ya Biblia, omba utapewa. Usipoomba manake atakuangalia tu, Mungu ananiona, anakuona kweli, ila kanuni nasema semea. Biblia inasema eleza mambo yako waziwazi upate kupewa haki yako. Roho Mtakatifu amebeba package ya mambo yote ambayo tunahitaji. Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako anazindua utawala wake, utakuwa na package ya uwezo wa kutiisha, uwezo wa kusimamia, uwezo wa kutoa maamuzi. Kesho tutafanya maombezi na Jumamosi itakuwa ni special kwa ajili ya mambo ya Roho Mtakatifu. Jiandae tu kisaikolojia, na ndio maana nimesema itakuwa heavy. Sio heavy tu kwa sababu ninasema, kwa sababu nasikia Roho akiniambia sema heavy, na mimi nimesema heavy. Kama hujui, tunapomalizia soma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 23. Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa pili. Utawala wa Roho Mtakatifu ukiwa ndani mwako, haya lazima uta experience. Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa pili. Biblia inasema Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Manake sharti aliyeko ndani akizungumza kitu, automatically panakuwepo na neno ulimini. Na ndio maana hata manabii kama Yeremia na wengineo, unabii wao mwingi ulikuwa neno la Bwana likanijia kusema,
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.